Rejeshi. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza utakuwa mwenzao. Sisi ni kwa kukivaa hicho unakuwa ni shujaa wa mazingira. Ya pili, kwa sababu ni kazi ya ulezi utapewa ngao, lakini hii ni kazi pia ya mapambano. Ngao ambayo imetengenezwa kutokana na taka rejeshi ambazo wamekuwa wakiziongoza pamoja na mkuki, kwa sababu ni shughuli ya kimapambano. Kwa hiyo mwenyekiti mkabidhi na katibu utamkabidhi mkuki, mkabidhi ngao pale. Igeuza sasa upande ule wa pili ambapo ataishikilia. Katibu mkabidhi mkuki. Taka rejeshi, sasa simameni, viongozi simameni pale mpate picha pamoja. Taka rejeshi. Taka rejeshi. Kwa hiyo kwa kutumia vifaa hivyo, ya kwanza una kizibao ambacho ni reflector, lakini ya pili ni ngao, na ya tatu ni mkuki, lakini uliotokana na taka zenyewe rejeshi, na ni zawadi ambazo wamekukabidhi kama utaweza, na hapo utaona kabisa imeandikwa MTAWADA kwa kutumia vizibo, bidhaa mbalimbali ambazo wao ndio wanafanya kazi ya kuziondoa kwenye mazingira. Kwa hiyo tunatumai utakuwa balozi mzuri na mtetezi mzuri wa haki za
Sisi serikali tupo kwenye mazungumzo na viwanda mbalimbali hapa Dar es Salaam, hususan kiwanda cha Twiga Cement. Kiwanda cha Twiga Cement ni moja ya kiwanda kikubwa sana. Wale wenzetu walishaamua kutumia nishati safi kwenye kuzalisha pale kiwandani kwao. Kwa sasa wanatumia gesi, lakini wanataka kuingia kwenye kuzalisha nishati kwa kutumia takataka. Kwa tupo kwenye mazungumzo nao na halmashauri zote za mkoa wa Dar es Salaam ili kuweka utaratibu wa kuwapa mazingira mazuri ya kuanza kuzalisha nishati kwa kutumia takataka. Na hiki chama chenu tutakapoanza, mimi niwaahidi kwamba nyie mtakuwa wateja wa moja kwa moja wa kiwanda hiki, badala ya kubabaishwa na hawa wababaishaji wa mtaani, maanake hawa mtakuwa mnapeleka takataka kule moja kwa moja. Kwa hiyo tutakapoanza, maanake ni mimi ni washauri, ni waahidi kwamba hii shughuli itakapoanza, na tunapambana sana jambo likamilike mwaka huu, mtu kama nyie tutaunganisheni moja kwa moja. Maanake badala ya kuuza takataka mtaani, mnakuwa na sehemu ya kwenda kuwauzia moja kwa moja, mnapata haki yenu. Na pia ni kiwanda kizuri kikubwa, hawezi kuwanyonya, maanake mtakuwa na uhakika wa bei. Kwa hiyo ni jambo ambalo nimeona la maana sana. Na mimi basi tumeshajuana, tumeshashirikiana, na kwa sababu mmeamua kuweka makao makuu ya jambo lenu hili katika jimbo la ubunge na katika mtaa mzuri na upendao wa National Housing, nimekubali yote mlioomba ikiwemo swala la ulezi, na mmeniongezea cheo.